Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 18 Januari mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Sote tuburudishwe na upendo wa mwenzi wetu mpendwa Yesu. Nilipokea ujumbe huu baada ya kurejea kutoka katika safari yetu ili hatimaye kuliona shamba la jumuiya ya City of God. Lina msitu mkubwa sana, vichaka na miti ya matunda. Tuna ekari kadhaa za ardhi na tunakusudia kutumia 10 kwa jumuiya ya City of God. Nilitarajia kuwa kuko tambarare na wazi ili tuanze kuifanyia kazi. Kwa hiyo kuona kazi nyingi ambayo ingehitaji kuisafisha ilinifadhaisha. Nilifikiri safari yetu ingekuwa ya msisimko na uhusiano kati ya mimi na Derrick, lakini bado kulikuwa na mvutano na ugumu mwingi na sikuwa na uhakika kwa nini. Jinsi ninavyovunjika moyo kwa urahisi nyie. Kwa hiyo nilikata tamaa, kisha tukapata upinzani kutoka kwa majirani ambao walitujia kwa hasira wakisema hawataturuhusu kulima shamba hilo kwa sababu ya mgogoro walionao na chifu aliyempa Mama Derrick shamba hilo. Hii ilionekana kama kimbilio lililo mlima Taos, Marekani, na nikasema, "Come on Lord, can you throw me a bone?" Wapendwa, hii ni msemo wa Kiingereza unaomaanisha kufanyiwa fadhila. Nadhani ninapaswa kuzoea mifupa ya mateso kutoka sasa kwa sababu inatupwa kwangu kushoto, kulia, katikati. Nilitarajia kuwa na mwelekeo fulani tutakaporudi na nini cha kufanya baadaye, lakini nilihisi kuvunjika moyo nikijiuliza juu ya kazi hii. Kiasi cha kazi iliyo nayo mbele yangu, na hata sijaanza, lakini nimechoka sana tayari na upinzani mwingi katika huduma na katika maisha yangu ya kibinafsi. Baada ya kumaliza kuomba nilisema, Yesu, nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza, ningojee mpendwa, subiri wakati wangu kwa kila kitu. Kile nilichokujulisha, songa mbele kwa ujasiri, na ua langu mdogo la Mtakatifu Therese atakusaidia kupata neema ya kujua mapenzi yangu kwa uwazi zaidi na kwa vitendo, ili uweze kujua kwamba matendo yako yote yananipendeza mimi. Umekuwa ukijihisi kukwama na hivi majuzi, lakini usiangalie shida nzito ambazo unakabili au hakika zitakulemea. Kazi hii haikuwa yako kutokea mwanzo, ni yangu na mmepewa. Kwa hiyo nitafanya kupitia wewe mpendwa. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Yachukue yote siku moja kwa wakati, sio maono yajayo kwa wakati mmoja. Hapana, siku moja kwa wakati, au utahisi kukata tamaa. Haikuwa rahisi kwa Mama Claire kuanza kazi yake ambayo nilimwahidi miaka 20 iliyopita na kumpeleka katika safari ya miaka 40 ya mafunzo, kukandamiza na kukandamiza hadi kumfikisha hapo alipo sasa, na bado nina mengi zaidi kuhifadhi kwa ajili yake. Pole sana Bwana, nitafanya hivyo mara moja. Roho Mtakatifu atafanya maneno yangu kuwa hai kweli kwako. Unatembea katika kutoamini sana mpendwa, na inauma sana. Lakini kurudi nyuma hakuruhusu kuona kwamba kila ujumbe Ulikuwa mimi nikizungumza na wewe na itaongeza imani yako, sawa? Ndiyo Bwana. Na kando, familia, wacha niwajulishe haya. Moja ya mshangao ambao Yesu alikuwa ametuandalia ni safari ya kwenda India. Mmoja wa maaskofu wetu anaishi huko na anahuduma na mume wake. Mumewe alihisi kusukumwa kutualika pale na akaniambia nilifuta kwa namna fulani, lakini Derrick alifurahishwa nayo na nikaipeleka kwa Bwana katika maombi. Alithibitisha wanasimamia makanisa 40 tofauti na ni fursa nzuri kwa huduma. Kisha Yesu akanipa neno la rema kuhusu safari ambayo nimekuwa nikiingoja kwa miaka mingi. Wakati mimi na Derrick tulichumbiana kwa mara ya kwanza miaka 5 iliyopita, nilitazama sinema ya St. Augustine. Yesu aliweka wazi kwamba Derrick alifanana sana na Mtakatifu Augustino na ni maombi ya mama yake ambayo yalisababisha wokovu wake na kumfanya kuwa mtakatifu. Katika sinema hiyo kulikuwa na tukio moja ambalo mama yake aliumia sana moyoni kwa sababu alikuwa akimwacha kwenda mjini na alikuwa anaogopa. Hata hivyo, msimulizi alisema kuwa hakujua kwamba kuondoka kwake kungekuwa furaha yake kuu, kwa sababu ilikuwa katika jiji na hali tofauti tofauti zilizotokea ambazo zilisababisha uongofu wake kamili. Niliandika hivyo kwenye kadi ya rema kwa sababu nilifikiri kwamba Derrick angesafiri wakati huo. Kwa hiyo nilichomoa kadi hii siku moja baada ya kujua kuhusu safari yetu ya India, na kisha nikaenda kwenye ahadi za Biblia nikijiuliza ikiwa neno la rema ilikuwa kuhusu safari hiyo, kwamba mageuzi ya ajabu yangetokea na kupata uthibitisho. Kwa hivyo sasa nimefurahi sana. Yesu alisema, kwa hiyo ombea safari yako kila siku. Wewe na padre wako mnakusanyika kuomba. Hilo ni muhimu sana kwa kile ninachotaka kufanya wakati nilipokutuma wewe na Derrick huko nje. Usijaribu kupata maana ya njia zangu, lakini kitu cha ajabu, cha ajabu sana kimekusudiwa wewe na kuhani wako na mme wake. Na jambo lingine jamani, ni mimi na kasisi huyo tuko katika hali moja. Waume zetu wote ni wainjilisti wa kimsingi na hawaamini katika sakramenti takatifu au maombezi ya watakatifu, na badala yake wametutaka sisi sote tusionyeshe hilo kwa njia yoyote katika huduma. Kwa hivyo, wakati Yesu alisema mabadiliko yatatokea, mimi ni kama Bwana, ikiwa waume wote wawili watakutana, itakuwa afadhali kuthibitisha imani yao kwamba tuko katika makosa na haitasaidia kazi yetu hata kidogo. Lakini nilicheka kwa sababu chini ya kadi inasemekana, niamini, ninaandika moja kwa moja na mistari kombo. Sawa Bwana, unajua unachofanya. Yesu aliendelea. Amekuwa akibeba maumivu makali sana, huzuni, upweke na msalaba wa kuchanganyikiwa kwa muda mrefu, lakini mengi yataondolewa kutoka kwake wakati wa kuwasili kwako na wakati ambao nitakuwa nimewapangia. Huu utakuwa wakati wa kuburudishwa kama vile nyinyi nyote hamjapata uzoefu wa upendo na kujitolea upya kwangu kwa kazi na kwa kila mmoja wenu wakati nyote wawili mtakaporudi. Na nitafanya kazi katika ndoa yake pia. Walakini kumbuka, hakuna kitu kizuri kinakuja bila upinzani fulani. Kwa hivyo ujue kuwa kutakuwa na usikate tamaa.
Amini tu maneno yangu kwako, natoa kila jaribu katika muungano na nafsi yako na kile ninachokusudia kufanya huko ndani yako kwa ajili yako na kupitia ninyi watu. Sasa kuhusu maharusi wangu, ninawapenda sana. Nahitaji kila mmoja wenu ajue hilo. Wengi wenu mmekuwa mkikabiliwa na msimu au hali ya ukavu katika maombi, unyevunyevu katika uwepo wangu na kuhisi bila kufarijiwa kwa muda. Mambo yamekuwa magumu sana, magumu sana kwangu pia, maharusi wangu. Umekuwa ukinisaidia mimi kubeba misalaba mingi na upendo wako umenifanya niendelee. Najua inasikika ajabu kumsikia Mungu wenu akisema hivyo, lakini pendo lako limenifariji. Wapendwa wangu, hata katika Gethsemane, ingawa wanafunzi wangu walilala usingizi, faraja ya uwepo wao na nia yao ya kuwa pamoja nami ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa uchungu wangu. Basi usijihukumu nafsi yako kwa kile unachoweza kunipa au upungufu wako, kwa sababu tu unakuja, kwa sababu tu unajaribu, kwa sababu tu unanipa mimi kidogo ulichonacho, na utayari wako unazungumza mengi kwangu na inakuwa mlima wa maelezo ya upendo na barua za upendo ambazo ninapenda kusoma. Ninapenda kuzama ndani kama kiti cha enzi cha faraja na amani kwa ajili ya moyo wangu unaoumia daima, unaowapasua wanadamu, unaowapasua wale wanaonikataa, unaowavunja wale wasiojali, unaowavunja wale wanaonidhihaki na kunidhihaki, na hiyo inawavunja wale wanaojua zaidi lakini wananipuuza. Hata hivyo, bibi harusi wangu mpendwa, njoo, harufu yako hailinganishwi na upendo wako pia. Nitachukua hata dhabihu iliyo ndogo zaidi mtakayonipa, bibi harusi wangu. Mimi ni asante sana kwa yote. Nimekuwa na wewe katika mateso yako karibu sana, karibu zaidi kuliko hapo awali. Nami namtazama mrembo wangu motoni katika majaribu ya maisha akiendelea kuliitia jina langu, nikiwa bado nikitazama upande wangu mara kwa mara, na inaniletea shangwe nyingi sana, wapendwa wangu, kwamba tunaweza kuvumilia hadi mwisho pamoja. Naja kuwapa wote biharusi wangu kufanywa upya na kuburudishwa ambako kutawajenga, utawaponya na kuwatia nguvu ili kuendelea kupigana vita hivi vilivyo vizuri vya imani na kuwa imara na bila kuyumbayumba mpaka mwisho. Ninamshika kila mmoja wenu kwa upole sana. Njoo ukiweke kichwa chako kifuani mwangu. Acha nifurahie kubembelezwa kwa kumbatio lako. Unaponong'ona, Yesu, ninakutumaini. Yesu, ninakutumaini wewe. Yesu, ninakutumaini. Acha nikupunguzie mizigo ambayo umekuwa ukiibeba na uniruhusu nibusu kila chozi kwa neno langu la furaha juu yako, kwamba wewe ni bibi harusi wangu mpendwa ambaye nimependezwa naye.